Kiukweli usanii ni ubunifu na kila kukicha wasanii wanazidi kuandika vile vitu ambavyo vinagusa jamii, lakini kubwa zaidi ni kuangalia msanii unawasilishaje ujumbe wako, sawa, katika ile hadhira ambayo inakusikiliza wewe. Sasa gumzo sasa hivi ni wimbo wa Nay wa Mitego, Mungu yupo wapi? Mungu yupo wapi? Viongozi wa dini, watu wenye imani mbalimbali wamekuwa wakiusikiliza wimbo huo na kutafakari, je, msanii huyu alikuwa anamaanisha nini kwenye wimbo huo? Ukiangalia na video ambayo ameitoa juu ya wimbo huo, akizungumza maneno ambayo yamekuwa na ukakasi kwamba yeye ana Mungu wake na Mungu wake anamjibu. Sasa huyo Mungu mwingine ambao watu wanamwabudu, mbona yupo kimya? Inakuwaje kuwaje? Sasa wimbo huo, hata mama wa Nay wa Mitego ameonekana kuchukizwa kabisa na wimbo huo, huku akitaka kabisa ufutwe usionekane mitandaoni na usipigwe pia kwenye vituo vya redio hata television. Mama huyo amekiri kwamba kila siku amekuwa akipewa taarifa kwamba mtoto wake ni Freemason, na baada ya kuona video ya wimbo Mungu yupo wapi amejikuta akiogopa zaidi. Sasa Nay wa Mitego amekuwa akimpa mama yake wakati mgumu sana kutokana na nyimbo zake ambazo zimekuwa na utata, mpaka anahisi kama huyu jamaa yupo upande wa dini ya pili, dini ya mashetani. Mama wa Nay wa Mitego huyo hapa, tumsikilize akizungumza kwa hisia juu ya mwanaye na kazi ya mziki ambayo anafanya. Anasema kwamba kazi nyingi amekuwa akimshirikisha, lakini huu wimbo Mungu yupo wapi akumshirikisha mama yake, na alivyomuita kutaka kujua kwa nini ametoa wimbo huu, wala nyumbani hajaja kumsikiliza.
Mziki gani mnaofuatilia mimi? Mziki gani? Miziki ni mingi, kama upi? Mziki kama huu uliotoka, yani ndio maana nasema sitaki waandishi wa habari jamani. Huu mziki aliotoa mimi hajanishirikisha. Akitoaga miziki yake ananiletea, mama angalia, lakini hajanishirikisha. Yani sina raha, sina raha, na nimemwambia ufute, si uhitaji. Nimemuita aje, hajaja. Sasa ukiniambia mwandishi wa habari, mimi najua labda ndio umekuja naye ili aje nisikiliza nieleweshe huo wimbo wake, mimi siuelewi. Yani hata nikiusikiliza siuelewi, siuelewi kwa kweli. Ndio maana nikamwambia njoo unieleweshe, sababu anapotoa nyimbo zake huwa ananionyesha kwanza, nausikiliza, ananieleza na kuwa nayo. Lakini huu hajanishirikisha, nimeshitukia tu wimbo watu mama Nay, wimbo mwanao katoa na nini na sikia. Kwa hiyo siuelewi, siuelewi kabisa. Yaani akija yeye akanielewesha, labda sijui, siuelewi. Na ndio maana nimemwambia ufute, siuhitaji, sababu siuelewi, njoo unieleweshe. Lakini hajaja mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Ndio maana unaponiambia mwandishi wa habari nakwambia sitaki. Yaani mngekuja naye labda yeye angenielewesha hapo, niambie mama, wimbo huu hivi hivi, kwa nini hukunielewesha? Yaani nakwambia sielewi ya Mungu yuko wapi au ya nini. Yaani raha nimezoea kunishirikisha. Sasa anapokuwa ananishirikisha anakuwa ananielezea, umenielewa? Nakuwa na uwazi, umenielewa? Sasa huu hajanishirikisha, hajaniambia nilivyousikia, walivyonipigia simu, manake mimi nilikuwa sielewi kidogo, tena ndio nikaona kwenye simu yangu na usikiliza, siuelewi, nachanganyikiwa. Yaani mimi siuelewi kwa kweli, hata kuniambia hapo sielewi. Kuna nyimbo pia kama ulikuwa unasikiliza, mama kanikataza, kaniambia mwanangu acha, una watoto. Ndio yale ninapokuwa namkataza, sipendi aimbe nyimbo ambazo sizipendi zimletee matatizo. Umenielewa? Ana familia inamtegemea ni kubwa, mimi mwenyewe namtegemea yeye. Mimi nimeachwa akiwa na miaka 2 ndio niliachiwa. Sasa vile anavyofanya nisema labda angekuwepo baba angesimama kama baba na mtoto wa kiume. Sasa na mimi ni mama, nalia katika mambo yao ya kuimba. Mimi ni mama, hakuna mwingine, mimi ndio mama. Kama anaonyesha wengine ni wabandia tu, mimi ndio mama yake niliyemzaa Emmanuel.